Zile ni sinema. Mdogo wangu, sio unaongelea sinema katika maisha yangu. Mimi ndo naweza kufanya sinema za aina yoyote unazozijua wewe. Zile ni sinema watu wanafanya. Sasa kwa sasa hivi mziki ukifanya sinema vinadumu. Kwa mfano umeona wamefanya leo, kesho vimeisha. Watu wanataka mziki tena. Yaani watu baada ya kumaliza sinema zako, watu wanakuja. Angalia Diamond ametoka kupiga tukio huko ya Kenya, vurugu mechi za Kenya na kila kitu. Leo hii tunavyoongea, yuko anaenda kuperform Kafu. Sio kama alafu wakati yuko Kafu huko kaliachia holiday.
Kafu, yes.
Sio hivi, umeona jinsi inavyotokea. Diamond anaweza kupiga kofi. Nikutana na wewe ulipo Kenya nikamwambia wewe usishindane Diamond, utaishiwa hela. Utaishiwa hela Diamond, usishindane naye. Si umeona wewe mmemaliza kugombana hapa. Sasa hivi Diamond yuko hapa, kaniambia Diamond nimeona yuko Ufaransa. Wewe uko wapi? Yuko hapa Kisumu. So umeona wewe? Wewe uko Kisumu, mtu yuko Ufaransa. Na wewe utakiwa sasa hivi baada ya ugomvi na Diamond, wewe Uingereza. Ndio mnashindana sasa na huyo mtu. Yeye kaachia holiday, yeye kaenda kaachia nyimbo la Hove, so usishindane na Diamond. Nimemkataza, nimewakataza na Wakenya wameshaona. Nimekaa na Wakenya wakaniambia Baba Levo, huyu bwana tunamjua. Yule Willy Paul wanamjua Wakenya. Wakasema huyu alitoka kwenye nyimbo za dini. Hem, fikirieni jamani. Kaacha kumwimbia Mungu. Akaja huku kwenye mambo ya nanili ya amapiano. Unaona ule? Ile unafikiri Mungu ataweza kumwacha yule? Shusha moto kama Sodoma na Gomora. Nakwambia kwa shusha moto ule. Nakwambia ukweli. Waangalie watu wote waliotoka kwenye dini, walioacha mziki wa dini wakaja kwenye mziki ya kawaida. Hawatoboi. Kama angalieni mzee, simalizii jina. Yuko wapi? Ni hatari. So all in all, we are so good. Tunafurahia. Kwanza hongera sana mwanangu. Mimi nimekuona namna ambavyo ulikuwa unapambana na vijana hapa na kila kitu, umetafuta vitu OG kwenye nyumba yako.